Nimefundishwa.
Kumbe kutoa kunafungua milango ya baraka, kunafanya Mungu usike katika maisha yangu.
Kumbe kutoa kunafungua milango ya baraka, kunamfanya Mungu usike katika maisha yangu.
Nilipokuwa sitoi, nilikuwa najizuilia, lakini leo nimekomaa kiroho.
Nilipokuwa sitoi, nilikuwa najizuilia, lakini leo nimekomaa kiroho.
Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu niwezeshe.
Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu niwezeshe.
Kila aina ya uchawi uliotendeka katika mikono yangu, leo naenda kufanya, leo naenda kutenda.
Kila aina ya uchawi uliotendeka katika mikono yangu leo naenda kufanya, leo naenda kutenda.
Nakushukuru Bwana Yesu, wewe ni mwema, hakuna aliye kama wewe.
Nakushukuru Bwana Yesu, wewe ni mwema, hakuna aliye kama wewe.
Wewe ni mwaminifu, wewe ni upendo, wewe ni wokovu wetu.
Wewe ni mwaminifu, wewe ni upendo, wewe ni wokovu wangu.
Nami siku ya leo niko tayari kuokolewa na wewe kwa habari ya uchumi, kwa habari ya fedha, kwa habari ya kumiliki na kutawala.
Nami siku ya leo niko tayari kuokolewa na wewe kwa habari ya uchumi, kwa habari ya fedha, kwa habari ya kumiliki na kutawala.
Naomba unisaidie, naomba uniwezeshe.
Naomba unisaidie, naomba uniwezeshe.
Sina mashaka na wewe, nina imani na wewe kwamba kwako yote yanawezekana.
Sina mashaka na wewe, na imani na wewe kwamba kwako yote yanawezekana.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa unaenda kufanya katika maisha yangu.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa unaenda kufanya katika maisha yangu.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa unaenda kutenda katika maisha yangu.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa unaenda kutenda katika maisha yangu.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa unaenda kunifungua kazi ya mikono yangu.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa kufungua kazi ya mikono yangu.
Asante Bwana Yesu. Warumi 10. Changamke.
Warumi 10
Kuanzia 15.
mstari wa 15 anasema, tena wahubirije wasipopelekwa?
Ndiyo. Wanahubirije hawa watu wasipopelekwa?
Kama ilivyoandikwa,
Kama ilivyoandikwa,
ni mizuri kama nini miguu yao
ni vizuri kama nini miguu yao wale wanaohubiri habari njema,
wahubirio habari ya neema. Lakini si wote walioitii ile habari njema, ile habari njema.
lakini si wote walioitii ile habari njema.
Kwa maana Isaya asema,
Kwa maana Isaya anasema, Bwana, ni nani aliyeziamini habari zetu?
Bwana, ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia.
Basi imani chanzo chake ni kusikia. Nisikie vizuri, lazima tusapoti watu ambao wanaenda kuhubiri habari njema.
Amen. Amen.
Lazima tuungane nao, lazima tuende nao. Kama hatutakubali kwenda nao ni ngumu.
Amen.
Wataendaje bila sisi kwenda nao? Inawezekana wewe hujui kuhubiri, hujui kunena, lakini yupo anayejua kuhubiri. Mshike mkono, msapoti, mtengenezee wepesi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Juma ngapi nimeongea? Jumatano kama sikosei, kama sio Jumatano Ijumaa. Nikasema nilifurahia sana vijana wangu walipokuwa nahubiri huko mtaani. Nilifurahi nikasema asante Mungu, nimepata watu ambao wameungana mimi kwa ajili ya kutangaza injili ya Kristo. Lakini akahubiri awamu mbili, sijui tatu, maisha ya watoto atakula nini?
Baba hamna baba. Hakuna chakula. Chukua kilo 20, chukua maharage kilo 10, chukua mafuta hiyo lita 5, nenda nyumbani kaweke nyumbani. Chukua 20,000, 50,000, utakula kwa wiki. Sawa mwanangu? Amen. Kesho uko mtaani uko fire. Naongea na mtu? Amerudi huko, mwanangu vipi? Maasa alikuwa anachoka atembee. Vipi na Deriki wake na baba Samsoni wao wameenda kuhubiri mtaani, wamechoka. Vipi? Baba, tumetembea, tumezunguka yote kisiwani yote. Baba tumechoka kweli, tukapumzike. Tukatafuta kidogo hata hela ya kula watoto familia nyumbani, tukatafuta hela ya kula watoto familia nyumbani. Mkatafuta nini? Hela ya kula. Haya mwanangu, Mungu awabariki. Ni baba yenu mfukoni kidogo iko ovyo. Mungu awatie nguvu hivyo hivyo. Nemu na 2000 hapo. Kesho atarudi kuhubiri. Kwa nini sasa tusijitoe? Kwa nini tusiwe waaminifu? Kwa nini tusipende madhabahu? Kwa nini tusitoe vitu ambavyo ni mioyo yetu? Tukafurahia madhabahu yetu, tukafurahia utendaji kazi wetu, tukamfurahia Yesu wetu, tukajitoa kwa ajili ya kazi ya Yesu. Kwa nini tusifanye hivyo? Tunapungukiwa nini? Nini unapungukiwa? Nini unaishiwa? Msione tu vitu vinafanyika hapa ni gharama. Hakuna vitu ambavyo havina gharama. Usione vitu vinatendeka hapa kanisani ni gharama. Hata waimbaji mnaona ni gharama. Bila gharama. Sema binti yangu. Sema. Aka nangu kalikuwa Ushirombo. Ka Ushirombo. Mmekaona ka Ushirombo. Nilikaonaga miaka ya nyuma. Nilikaita nikamwambia wewe mtoto ni mtumishi wa Mungu. Umpende Mungu. Kakaambia. Kaka hivi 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 hivi. Sema? Nikamwambia ni mtumishi wa Mungu. Kasema asante. Kalikuwa naishi kwa dada mmoja hivi. Sema? Kanaishi kwa dada mmoja hivi. Baada ya muda mfupi nikakuta sikaoni mtaani. Kale kabinti mbona mtaani sikaoni? Sema amen. Nikakaa. Yale mazingira ambayo nilikuwa nayo mara ya kwanza yale, nikahama nikaondoka. Sema amen. Nikakutana kwa siku moja njiani. Baba, mbona sijakuona? Nikamwambia nipo. Sijakuona kanisani, kule unapokuwa pale kanisani sijakuona hapo. Upo kweli? Nikamwambia nipo. Unanidanganya? Nikamwambia nipo. Nikakaa nikapotezana nako. Kumbe kamerudi kwao Ushirombo. Siku moja naenda kununua chakula cha nini? Cha mifugo. Mashineni pale. Nikaona na mama mmoja ni nene. Shikamoo mtumishi wa Mungu. Ile mama inaniamkia shikamoo ni jitu lizima hili. Maana yake linanifahamu hili. Nikaliangalia nikamwambia marahaba. Ile marahaba yenyewe ile niliitikia kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, amesema mtumishi wa Mungu. Kwa sababu simfahamu, simkumbuki. Na aligundua niliitikia kwa kinyonge nyonge, nikamwambia marahaba. Akagundua huyu amenisahau. Mtumishi wa Mungu umenisahau. Nikamwambia nimekusahau, niambie. Mimi ndo yule dada nilikuwa naishi na Adela. Adela yupi? Akasema yule dada mfupi yule. Ndo mimi. Nimekukumbuka, nimenenepa. Nikamwambia umenenepa kweli, nimekusahau. Adela yuko wapi? Akasema aya yupo kwao Ushirombo. Nikamwambia mwambie mtumishi Eric anakutafuta, anasema umtafute. Chukua namba hii, uwe mwaminifu kwa hilo mama. Unanisikia? Akasema ndio nakusikia. Yule mama akawa mwaminifu. Yule mama nimtafuta hata alipo. Si yuko. Yuko wapi yule mama? Mume wake alifariki.
Ndio. Nilionana na mamake mdogo kuna siku Fedi, akaniambia yupo Morogoro.
Yuko Morogoro. Anastahili pongezi yule mama, akawa mwaminifu, akawa mtiifu. Akamtafuta binti akampa namba, akasema mtafute mtumishi. Binti akanipigia simu. Akasema baba shikamoo. Marahaba, nani? Ni Adela. Wa wapi? Ushirombo.
Nikatafuta hela nyingine nikakatumia. Baba nimepata. Kaka, umewahi kosa chakula?
Hapana.
Umewahi kupungukiwa?
Hapana.
Umewahi kuishi?
Hapana.
Umewahi kuona kwamba kuna nafasi umepungukiwa?
Hapana.
Siku moja alikuja akapiga magoti akasema, baba. Nikamwambia ndio mwanangu. Akasema, samahani kama nitakosea. Nikamwambia niambie. Akasema, mimi nikija kuolewa naomba mali yangu chukue wewe. Na wengine wachawi hawapendi kutangaza injili. Watu kanisani mtajaza hela zenu hizo, amen.
Amen.
Vilaki vyenu, vilaki mbili vyenu, vimilioni vyenu, 50,000 vyenu, 20,000 vyenu, sadaka nzuri zenu ndio ambazo zitapatikana bajeti kwa ajili ya kuhubiri injili.
Amina.
Mkianza kutoa ndipo mwanzo kusema tunajitoaga. Lakini amekuta baba ana upendo, sema amen.
Amen.
Mwanangu sijali, songa maisha, tutajenga, tutamiliki, tutatawala, tutakula, tutakunywa, tutaendesha magari, tutajenga nyumba, tutakuwa na ofisi kubwa, tutafanya biashara kubwa.
Amen. Amen. Yes.
Msivunjike moyo, msiishie njiani, msikate tamaa, msijitenge imani.
Amen. Amen. Amina.
Leo hatuna, lakini katika kidogo tulicho nacho tutakula.
Amen. Amina.
Hiki kidogo tulicho nacho tutakula.
Amen.
Wangenikimbia, wa kwanza kunikimbia ingekuwa Eze. Angekimbia mbio kwa morokore gani huyu? Lakini anashangaa, anavaa vizuri. Kiatu alichovaa kile cha 100,000. Simama. Simama. Leta kiatu chako. Leta. Lazima nifundishe, nasikia kusema kanisa. Kiatu kile sio cha 20,000 kile. Njoo hapa. Hiki kiatu sio cha 20,000. Hiki sio cha 20,000. Umenisikia vizuri? Sema amen. Nimenipata vizuri? Umenielewa vizuri? Amependeza, ameshaini. Hata akitembea njiani unaweza kusema kama sio mume wa mtu awe mume wa mtoto wangu. Lakini kwa sababu ya Yesu, angalia anavyopendeza, ameng'aa. Mafuta anayopaka yenyewe inawezekana ni mazuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama kanisa halina hela, watendaji kazi watatusumbua.
Amina. Amina.
Hawatafanya kazi kwa uweledi, hawatafanya kazi kwa ustadi.
Amen. Amen.
Jitoeni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Acheni usanii.
Amina.
Acheni usanii. Watu wa Shalom nawaambia ukweli. Kanisa hili hamjui kujitoa. Mtu mzima. Ndevu zimeota. Mama mtu mzima unapika nyumbani, unapika, unajua bajeti ya muda huu. Unajua gharama zilizo sokoni. Unajua gharama zilizo sokoni. Mimi watoto zangu wote nawapenda. Hakuna siyempenda hata mmoja. Nawapenda wote. Sipendi hata mmoja apate shida.
Amina.
Sipendi hata mmoja apate shida.
Yes.
Ndivyo nilivyo. Hakuna mtu akuniondolea upendo.
Amina.
Ukianza kumzuia mume wako asikae karibu, wasiwe huru hawa mabinti, mume wako atalala na hawa mabinti, atalala nao. Pindi mume wako anapokuwa huru kwa hawa mabinti, ndipo upendo unaungana, anaona huyu ni baba, huyu ni mtoto. Ukitengeneza ukuta, anaanza kumwona huyu sio nani, sio mtoto, na yeye anasema sio baba. Tena unamtengenezea mazingira ya kumwazia matamanio huyo baba, na baba kumwazia matamanio huyo mtoto. Nikachukua simu yangu, sema amen. Nikaenda message, nikafika hapa message, nikasema angalia hii message, simu zangu hapa zimejaa mabinti, daddy, daddy I miss you, daddy I love you. Nikasema sitakuwa pressure. Nikaambia acheni watu wawe uhuru na Mungu wao. Hii mipaka mipaka ndio imeharibu watumishi wengi.
Amen.
Akatoa ushuhuda mmoja.
Sio mzuri, mbaya sana. Viongozi, wazee wa kanisa, viongozi wa kanisa, maana mzee ameanguka, anatembea na binti, mabinti ambao tunaishi nao. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Anasema kikao kikaitishwa kizito, binti anaulizwa, binti akataa. Sijafanya. Nashangaa ametokea wapi? Binti anashangaa, mzee anashangaa. Alivyokuwa Morogoro, anasema yani hajawahi kumuona mzee akilia. Anasema siku ile alilia. Ah, mimi silii. Naongeza mahaba zaidi. Mimi kibovu kidogo lakini hivyo kiko hivyo mimi. Kitu changu mimi kinajijua chenyewe. Sema amen. Mimi si naongeza mahaba vizuri. Yaani kama niko nakushika mkono na kukumbatia kabisa. Sinaongea na mtu. Haleluya. Anasema inabidi waite madaktari, wanesi, waende kamkague binti. Akasema kusingiziwa kupo, tutasema mpaka basi. Anasema wakaenda kumkagua binti, nakuta binti ana kuku yake. Sema amen. Aibu kwa nani? Kwa yule mchungaji. Anasema lakini mpaka saizi yule mchungaji anamsaidia, anampaga hela, anamsaidia. Hajamchukia. Sema amen.
Amen.
Kwa kuhusu habari za kujenga kanisa ni
Amina.
Paulo anasema ni vizuri kama nini miguu inayopeleka habari ungana na uzuri wao.
Njema.
Usinyamaze kimya, usiseme sina. Tunataka tuone moyo wako.
Mitume sura ya 15 mstari wa kwanza anasema, wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba
Ndio anasema wakashuka walitoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba
msipotahiriwa kama desturi ya
msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka.
Musa hamwezi kuokoka. Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu
Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hao na kuhojiana nao sana, ndio Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapate kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee
kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo.
kwa habari ya swali hilo, wakakae kikao namna ya kuwasaidia watu ile habari ya Torati ya Musa. Endelea.
Mstari wa 3, basi wakisafirishwa na kanisa wakapita kati ya nchi ya Foinike na Samaria.
Mstari wa 3. Basi wakisafirishwa na kanisa. Hebu sema akasafirishwa na kanisa. Kumsafirisha baba yako akiwa. Mgeukie uwe muwazi. Ulokole wa siku hizi ulokole gani? Hii injili imebadilika, lakini mimi nairudisha hii injili. Nasema nairudisha injili. Lazima injili iwe moto. Lazima injili iwe moto.
Yes.
Hatuwezi kuwa na watu ambao hawana moto wa injili.
Amina.
Lazima watu wawe na moto wa injili, wajue thamani ya injili.
Amina. Yes.
Kama hauko na moto wa injili, wewe hautakaa na Yesu.
Amen.
Moto wa injili yeye kuugua. Juzi nilisema nimeshiriki kongamano moja, mtu amekaa pale madhabahuni anamlilia Mungu, hana sadaka ya kutoa. Anachukua simu, anatoa simu, simu inapigwa mnada. Sema amen. Kanisani hapa mtu ana 20,000 mfukoni, jamani, ujenzi, jamani, jitahidini. Umeokoka. Soma, anasema wakasafirishwa na kanisa. Lini nimemsafirisha baba?
Anasema
Nisikilize, kiwango cha huduma ambacho kimefika. Mimi niliwahi kusema siku moja kumwambia Mungu, ambia kanisa langu Mungu utalijenga kwa kinywa chako. Sitasubiri wazungu waje nihubirie kanisa langu. Wakija kuhubiri waje tu kubusu. Basi sio kwamba ndio watakuja kujenga, no. Kwani kipindi hiki cha huduma ilipofika kwa watu kama nyinyi, naishi na watu kama nyinyi, madaktari na miwani yenu hiyo, miwani ya daktari, mama mmevaa vizuri, wadada mmevaa vizuri, nywele nzuri hivi, baba yenu napanda gari mpaka kiuno kinauma. Muda mwingine mnanikatia ndege. Mambo ya Mungu, barikiwe sana. Apostle, unaenda wapi baba?
Amen.
Ya, baba nina milioni 1 kwenye akaunti huko. Nataka upande ndege, tiketi ya ndege hii hapa. Ndio baraka zilipo.
Wenu. Fanyeni kazi pamoja na viongozi wenu. Inawezekana unaamua tu unakata tiketi ya nini ya ndege. Naona watu wanakatia tiketi wazee nani, watu wa dunia ni sehemu watu wanakatia ganga kienyeji. Mganga kienyeji mpaka mkoani na mfuko wake wa madawa. Aenda hapo. Jamani, huko kwenye airport kuna mambo. Una muda mwingine vibuyu kwenye mkoba, vibuyu kwenye mkoba. Kwenye ndege anapanda ndege. Sasa mimi apostle jamani nahubiria neno pigwa hivi. Basi jamani nimezaa sana. Nimezaa sana. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema nakataa. Kuanzia leo nitajitoa kwa ajili ya madhabahu yangu, kwa ajili ya kanisa langu, kwa ajili ya nyumba ya Bwana.
Kuanzia leo nitajitoa kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya kanisa langu, kwa ajili ya nyumba ya Bwana.
Bwana Yesu unisaidie katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, unisaidie katika jina la Yesu.
Kuanzia leo nitaipa kipaumbele kazi ya Bwana kwa ajili ya Injili.
Kuanzia leo nitaipa kipaumbele kazi ya Bwana kwa ajili ya Injili.
Anasemaje Matendo ya Mitume?
Anasema basi,
Anasema nenda 2:44.
anasema na wote walioamini
Anasema na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika.
walikuwa mahali pamoja na kuwa vitu vyote shirika, wakiuza mali zao.
Leo roho ya ushirika ndani ya kanisa imepungua.
Amen.
Tuweke mfano. Tuweke mfano, sio mfano mzuri. Mali zao. Zile mali zao wanagombania ndugu zao, wanauana hadi kuuana. Wale watu waliokufa wangetambua thamani ya kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, si wangetoa kwa Mungu ili jina lao liendelee kuishi japo wamekufa.
Amen.
Hakuna jambo gani zuri kama hivi mimi hapa naondoka hata kesho. Sema amen.
Amen.
Naondoka hata kesho. Mama apendei kusema hizi kauli. Mama apostle nisamee. Nikimwambia hizi kauli anabadilika hadi uso unabadilika, una change. Una change kabisa. Kufa tutakufa ila sifi leo wala sifi kesho. Sema amen. Ila kufa tutakufa. Sema amen. Naondoka leo. Jina langu litaondoka.
Hapana.
Nikiondoka leo hafu makuti yamejaa na miti ile imejaa ile mabati ilikuwa inatoka pembeni ile. Hivi ingekuwaje? Amekuwa kanisa alijenga kanisa kama mabati kale ndio ameondoka. Sema amen. Lakini ukifa umeweka alama kwa ajili ya kazi ya Mungu. Watu wanaabudu, wanasema nani Apostle Eric? Umeweka alama. Wewe umeondoka, umeacha hela kwenye akaunti milioni 10. Baba yako mzazi hakulea, alikuzaa, alikuacha. Sema amen. Na mimba alikataa. Alisema sio ya kwako.
Aliyefanya muujiza kwako ambaye hakuwahi kukuacha Yesu. Yesu hakuachi kwa sababu wewe una kiburi. Yesu hakuachi kwa sababu wewe una mzinzi. Yesu hakuachi kwa sababu wewe ni mlevi. Yesu hakuachi kwa sababu wewe ni mwongo. Yesu hakuachi kwa sababu wewe ni mshirikina. Yesu hakuachi kwa sababu wewe ni kahaba. Yesu hakuachi kwa sababu wewe ni mchawi. Yesu ni wa wote.
Amen.
Anakuvumilia na ukahaba wako mpaka uache. Anakuvumilia na matongotongo yako ya uongo mpaka uyaache. Anakuvumilia na umbea wako mpaka uache. Mpaka leo nakuwa Eriko nahubiri Injili, amenivumilia sana.
Amen.
Nani zaidi sasa? Mzee alinunia sijui miezi kadhaa alinunia. Miezi kadhaa. Yesu hajawahi kuninunia. Sasa nani mzuri zaidi? Ndio maana nampenda Yesu zaidi. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amina.
Wangu, muelewe matendo makuu ya Mungu. Mungu anaweza kutusitiri. Unapojitoa kwa Mungu, andika, Mungu anaanza kushughulikia kazi zako za mikono. Kazi zako za mikono haziwezi kushughulikiwa kama hujui kujitoa kwa Mungu. Wakati mwingine Mungu anatutenga na mabaya kwa sababu ya vile tunavyojiachilia kwake, tunavyojitoa kwake. Jitoe kwa Mungu ili Mungu naye ajitoe kwako.
Amen.
Unapojitoa kwa Mungu mwili wako, unapojitoa kwa Mungu vitu vyako, unapojitoa kwa Mungu mali yako, Mungu anashughulikia kazi zako za mikono. Kipato chako kinakuwa na matumizi mazuri, kinakuwa kiko vizuri. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Kama ujitoe kwa Mungu, utasikiliza wenzako kiinuka, wewe uko pale pale. Jitoe kwa Mungu. Jitoe kwa Mungu. Jitoe kwa Mungu. Jiachilie kwa Mungu. Fanya kazi ya Mungu. Toa mali yako kwa Mungu. Jitoe mwili wako kwa Mungu. Jitoe maisha yako kwa Mungu kwa dhabihu. Jiachilie kwa Mungu. Ishi kuwa huru kwa Mungu. Usifurahie kuona kazi ya Mungu inateseka, inasuasua. Chukia kuona kazi ya Mungu inasuasua. Kasirika, nuna, vimba. Support kazi ya Mungu. Support kwa 10,000 yako, support kwa 5,000 yako, support kwa 20,000 yako, support kwa 50,000 yako, support kwa laki yako, support kwa milioni yako, support kwa 2,000 yako. Kila mmoja kwa kadri ambayo Mungu amemjalia kuwa nacho, afanye kwa ajili ya kazi ya Mungu. Anasema Kumbukumbu la Torati, atabariki kazi zako za mikono. Sema amen. Atabariki nini? Kazi za nini? Za mikono. Kazi za mikono haziwezi kubarikiwa kama wewe haujitoi kwake. Hiyo ndo lazima ujue. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina. Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 23, 15 anasema, siku saba mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako
Siku saba mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako.
mahali atakapopachagua Bwana.
Mahali amepachagua Bwana kwako ni wapi? Mahali pa kutoa sadaka zako ni wapi Mungu amepachagua? Si ni hapa?
Amen.
Si ni hapa?
Amina.
Mfanyie Bwana sikukuu mahali ambapo Mungu amepachagua kwa ajili yako. Endelea.
Atakubarikia katika maongeo yako yote
Atakubarikia katika maongeo yako yote.
na katika kazi zote za mikono yako.
Ili Mungu akubariki kwa kazi zako za mikono, inabidi umfanyie ibada yeye, ujitoe kwa ajili yake. Haujajitoa kwa ajili yake, Mungu hatabariki. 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 Ili abariki, fanya kwa ajili yake. Mimi nimeokoka, nawaza kwa ajili ya Mungu. Kwa ajili ya Mungu. Mpaka sasa hivi maisha yangu ni Mungu. Huduma zote zinaendelea ni Mungu. Kazi zote ni Mungu. Sio kama nina uchumi. Ni vile kujitoa kwa Mungu. Wakati mwingine unaweza kujitoa mtu laki, ukajitoa 200,000, akafikiri unacho. Kumbe Kile ulicho nacho ndio umekitoa chote. Nilikuwa naongea siku moja na mzee wa kanisa Christopher. Sema amen. Nikasema kuna watu wakiona unajitoa wanafikiri kama unacho, kumbe umetoa katika kile ulicho na hujabaki hata nacho. Wao umetoa, wao wanasolve vitu vyao, alafu wewe huko unajaribu unapambana na hali yako. Au wakijua kwamba unacho, kumbe hauna. Mimi ndo maisha ninayoishi. Wakati mwingine nafanya, unafikiri nacho, kumbe sio ni nacho, ni ule moyo wa Mungu. Kuna mtu ambaye anatoa katika anacho, anabaki nacho. Kuna mtu mwingine ni moyo wa kutoa tu yuko nao, sio kwamba nacho, natoa katika nilicho nacho ili Mungu aendelee kumbariki kwa kazi zake za mikono. Lazima umfanyie Bwana sikukuu siku ngapi? Sita, ili Bwana Mungu akubarikie kwa kazi zako za mikono.
Amen.
Baraka za kazi ya mikono inafuatana namna gani Mungu unamfurahia Mungu, namna gani unamtukuza Mungu, namna gani unashikamana na Mungu. Baraka zako za mikono. Mimi kuna wakati mwingine naweza na hela hata milioni 1. Sema amen. Nikaamua tu kufanya kitu kama nataka nifanye hii kwa ajili ya jambo hili. Kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili yako. Kwa ajili ya Mungu. Sasa ile milioni 1 imepotea, yote imeisha, sielewi. Nabaki sina hela tena, naanza kustruggle. Naanza kustruggle. Maisha magumu, hali iko hivi, maisha iko hivi. Ndio maana tunawafundisha kuhusu kujitoa kwa Mungu, tumejitoa kwanza sisi. Mimi siwezi kufundisha kitu ambacho mimi siwezi. Na kufundisha kitu ambacho mimi nimekiweza. Tunasumbua na vijana kanisani, acha, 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 stop. Wanasema baba anasema tu, wewe ni mwanaume na jicho na masikio. Sema amen.
Amen.
Na kufundisha maisha ya Mungu. Mungu alionifundisha mimi. Mimi nimepata neema ya kufundishwa na Mungu.
Amen.
Na Mungu alikuwa ananifundisha kwa ajili ya faida yako. Kwa nitashangaa kwamba kijana, ndio maana muda mwingine siwakatii tamaa. Naendelea kuwavumilia, naendelea kuwavumilia. Kwa nini nawavumilia? Nawavumilia kwa sababu najua utendaji kazi wa Mungu. Mungu mwenyewe na sisi anatuvumilia. Alinivumilia mimi nilipokuwa jalalani. Sema amen. Alinitoa jalalani nikapata nuru. Tena nikajigaragaza jalalani, natafuta nini? Neema ninazo, upako ninao, kibali ninacho. Lolote naweza kaamua kulifanya. Kwani nashindwa nini? Sishindi lolote. Ni maisha tu nimeamua kuyaishi ya wokovu. Ili kuambukiza na wewe upate kuyaishi maisha ya wokovu. Naposema Mungu akubarikie, lazima uwe msafi kwa Mungu. Lazima ujue kutembea na Mungu. Lazima umfurahie Mungu kwenye maisha yako. Furahia na kutoa. Huwezi ukakaa tu unatoa sadaka zako, umevimba, umenuna, umekasirika. Toa sadaka kwa moyo wa msukumo wa ndani ili Mungu naye afurahie kazi zako za mikono. Kuna watu wengine biashara zenu zimesizi, zimenuna, zimevimba, zina sura mbaya. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu nyinyi wenyewe mnakuwa na sura mbaya mbele za ndugu zake. Sio naongea na mtu? Sema amen. Ni nini? Ni moyo. Sio wote na moyo huo. Sio wote